Maafisa watatu wa polisi wanaotuhumiwa kuhusika katika mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwendwa na dereva wa teksi Joseph Muiruri wamepatikana na hatia. Kwenye uamuzi uliotolewa na Jaji Jessie Lesiit, watatu hao walishirikiana kutekeleza mauaji hayo ya mwaka wa 2016. Mwingine aliyepatikana na hatia ni mtoa taarifa wa polisi Peter Ngugi.
Afisa Frederick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku pamoja na mwandani wao Peter Ngugi walipatikana na hatia ya kushirikiana na kutekeleza mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwendwa na dereva wa teksi Joseph Muiruri mwezi Juni mwaka wa 2016. Jaji Jessie Lesiit akisema kwamba upande wa mashtaka ulithibitisha bila tashwishwi kwamba wanne hao walitekeleza unyama huo.
First, second, third and fifth accused, I'm satisfied the prosecution has proved the case against them beyond any reasonable doubt, and therefore I found them guilty of the three counts of murder, contrary section 203 of the Penal Code. I accordingly reject their defenses, find them guilty as charged, and convict them accordingly under section 322 of the Criminal Procedure Code.
Aidha, afisa Leonard Mwangi aliachiliwa huru kwani ushahidi haukuonyesha kwamba alishirikiana na wenzake.
For the fourth accused, his alibi defense has shaken the veracity of the evidence of the prosecution against him, being that of the fifth accused alone, and therefore I gave him the benefit of the doubt and acquit him of all the three counts of murder under section 322 of the Criminal Procedure Code.
Kwa familia za watatu hao ambazo zilikuwa zikifuatilia kesi kwa huzuni, hii imekuwa ni safari ya miaka 6, safari ya kutafuta haki, safari ya kutamani kufunga ukurasa huu mgumu. Uamuzi wa Jaji Lesiit ukijiri kama afueni kwao.
By the way, mi nimesikia at least niko relieved. Mi nakuanga na tense kila saa, lakini vile hiyo judgment imeenda leo, at least nimesikia nikiwa relieved. Juu hizo hivyo unasikia hizo roho zao bado hazija rest because they are still waiting for justice.
Hiyo maneno tumengojea kwa muda wa siku mingi, lakini kulingana na vyenye judgment imesomwa leo, nafikiria hata mimi nitaweza kupumzika. Hiyo kitu huwa inanisumbua sana, lakini nafikiria kuna jambo linakuanga na mwanzo, linakuanga na mwisho.
Us getting justice today, it offers as a source of comfort to our hearts. Even though it may not bring Willy Kimani back, but it will be comforting to our hearts.
Jaji Lesiit alifikia uamuzi huo baada ya kuchambua nakala zaidi ya 6,000, ithibati 117, mashahidi 46 wa upande wa mashtaka na 34 wa upande wa washtakiwa. Hukumu ya wanne hao itatolewa tarehe 23 mwezi Septemba mwaka huu. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 6 za kufika mahakamani bila kufeli, familia za watatu hao hii leo zinatoka nje ya milango ya koti hizi zikishusha pumzi. Hatimaye haki imetendeka. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.